Wewe ni mtu jasiri sana. Kama ukiamua kufanya, unaweza. Acha kulia, futa machozi, simama na kuwa strong kwa ajili ya mimi na mama. Kaka, nategemea haya maneno niliyoongea yamekuingia kichwani wewe kama mwanaume mwenye akili timamu kaka wangu. Na ni promise kwamba sitaongea tena.
Kaka, usijali. Nimekuja, mama ameniagiza. Ameniambia nije nikwambie kwamba amekusamehe na kuteleza si kuanguka. Kama uliteleza, basi unatakiwa usimame uanze upya.
Nida, nashukuru kwa kuwa umekuja. Najua mimi ni mkosaji, hilo pia unalijua. Lakini nahitaji msamaha wa mama, na sidhani kama mamangu amenisamehe. Na kama amenisamehe, sijui, kwa sababu hata hiyo safari unayozungumzia kama ni kweli. Eti kwa sababu unaongea kunifariji mdogo wako, sijisikie vibaya.
Ni kweli umekosea, lakini tayari mama amekusamehe. Yeye ni mtu mzima na sisi ni ndugu zako. Hatuwezi kuishi na ugomvi milele. Ni lazima ifikie wakati, kifike kipindi tuishi kwa amani na furaha. Sijui umenielewa kakaangu?
Sawa, mimi nimeelewa. Kwa sababu umesema wewe na sasa mimi nitazungumza nini?
Sawa, mgeni, mmenipikia nini?
Maina, vipi? Naona siku zinazidi zinakatika na haujanipa feedback yoyote. Mpango wako umefikia wapi?
Kaka, nilikuwa namsubiri rafiki yake Natashi. Alikuwa amesafiri kidogo. Ndio maana ukaona kimya.
Rafiki yake Natasha. Sasa hauoni kama kusafiri kwake kutakufelisha? Wakati kama ungekuwa umemtumia jamaa yangu, inawezekana mpaka sasa hivi ungekuwa umeshaanza kuona picha ya kazi yako.
Hapana kaka, yuko karibu kurudi. Na isitoshe mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, wala usijali kakaangu.
Maina, unajua kuna kitu ambacho wewe hufahamu. Kwanza hapa tu nikujulishe kwamba mimi hapa tulipo nina mpango wa kusafiri kikazi, na safari yangu sio siku moja wala mbili, nitachelewa kurudi. Sasa kama huyo jamaa mpango wake ukifeli, huoni kama utaenda kufeli mpango wako mzima?
Hapana. Lakini kaka, mbona Tashi ni mwanaume mwaminifu sana. Mimi sidhani kama kutakuwa kuna shida yoyote ile.
Unamwamini?
Ndiyo.
Unajua, nimekuwa nikipata taarifa zako kwamba mara nyingi umekuwa ukionekana sehemu za fukwe za starehe, baa na sehemu za chakula. Huoni kama huyu mwanaume ana mpango mwingine tofauti na anaweza kukufelisha?
Hapana kaka. Mbona ni kawaida tu. Kwa sababu kwanza ukiangalia ni kipindi kirefu sana hatujaonana na Tashi. Kwa hiyo mimi sidhani kama atakuwa na moyo wa kufanya hivyo. Kila kitu kitakuwa sawa na kazi itafanyika.
Unanishangaza kuona unamwamini mwanaume ambaye umekaa miaka 4 bila kuwa naye karibu. Wewe unaamini kwamba mpaka sasa hivi atakuwa hana mwanamke? Angalia sije kama nataka kukutumia ukamilishe mipango yake, afu then mipango yako ikafeli.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Mbona Tashi ni mwanaume mzuri tu na ni mwaminifu sana.
Basi sawa. Kama umeamua kumwamini na unaona mipango yako itaenda kama unavyofikiria, haina shida.
Lakini kuwa makini.
Mimi nimekuelewa kaka, nitafanya hivyo.
Dada. Sasa hizi
Safi, unatoka?
tembezini. Niko ndani kidogo.
Haya. Ona. Hebu njoo mara moja. Maana jua kali lolote ili unazurura tayari. Unatokea wapi na hili jua?
Dada, si unajua kukaa ndani siku nyingi na penyewe kuna kuonekana mpaka ni usahau mji kidogo. So kwa sababu najihisi sasa hivi niko vizuri kidogo, kwa nizunguke zunguke, ninyoshe kidogo miguu.
Kwa hiyo afya sasa hivi kidogo inatengemaa.
Sio kidogo wala sio haba, sababu sasa hivi najihisi niko vizuri. Ndio maana kama kutembea tembea kuangalia mifumo imekaaje.
Haya, kama unatengemaa, mimi ndo furaha yangu na ndo faraja yangu. Chochote unachotaka ukijisikia vibaya wewe utaniambia, mimi nipo kwa ajili yako.
Mimi nashukuru sana dada yangu, hata utu muda ambao umetumia kukaa na mimi hapa na kwa ukarimu wako, yaani kwa kile ulichonifanyia kwangu ni shukrani tosha sana. Yaani kama ni zaidi ya zawadi.
Sijali ndugu wangu.
Unajua singekuwa wewe na pamoja na dada Pink, nadhani ningekuwa tofauti sana. Ila kwa uvumilivu wenu pamoja na upumbavu wangu uliofanya mkanichukua kwa ndugu yenu, imenipa faraja sana.
Haya, sawa.
Basi subiri nikapumzike kidogo.
Haya, haya sawa.
Jasho nikajimwaga na maji. Wewe endelea kubarizi upepo.
Haya.
Ah, sawa.
Nakuwa na chati hapa.
Eti? Ah, sawa.
Haya.
Hivyo dogo, mbona mimi kazi zangu mpaka sasa hivi haziendi sawa eh? Na nimeshakupa mzigo mwingi sasa, naona mpaka sasa hivi sioni pesa, sioni mzigo, inakuwaje sasa?
Bosi, sina vijana. Vijana sina, wamenikimbia.
Unazungumzia vijana gani? Wakati kabisa umeniambia una vijana ambao wanafanya kazi vizuri, mbona sasa hivi bidii yenyewe sioni?
Nakwambia washaondoka, au kulingana majukumu ya nyumbani yamenizidi.
Sasa majukumu yako ya nyumbani yananihusu mimi nini? Dogo, nachohitaji mimi pesa. Mzigo niliokupa matokeo yake yatakuja kutokea vibaya. Mimi sijawahi kuchezewa na mtu yoyote hapa napoona. Mtaa wote hakuna mtoto wala kijana anaweza akanizingua. Kuwa makini sana.
Sawa bosi. Au kulingana majukumu ya nyumbani, mama anaumwa.
Mamako mimi inanihusu nini sasa? Mimi nachojua ni mzigo wangu. Nachojua pesa zangu. Naomba uende.
Sawa bosi, nimeshakuelewa.
Unazidisha mahaba. Punguza basi taratibu. Ah, usinishike hapo baby.
Ah, wewe una masiala.
Masiala gani tena unazidisha? Oh baby. Ah.
Hivi kuanda kwenda kuoga au?
Tanka jimwagie.
Jamani mbona unawahi hivyo?
Kwa unataka tuendelee baby?
Mimi sijatushika bado.
Mpenzi. Tamalizia baadaye basi.
Ah, bwana. Basi sawa kaoge.
Nakuja sasa hivi basi. Sawa.
Aya, sawa.
Shika.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada, nilipopata tu wito wako nikaona moja kwa moja nije.
Bora hata umekuja, maana kinachoendelea hapa sio poa kabisa.
Kuna nini tena dada?
Yaani mdogo wangu siku hizi kabadilika. Unajua kabadilika tena sana na sio kidogo.
Amekuwaje tena?
Yaani amekuwa mtu wa magenge, mvuta bangi, haeleweki, shule hataki. Akiamka asubuhi ukimwambia mambo ya shule hakuelewi hata kidogo, hataki hata kusikia.
Huyu huyu mdogo wangu namjua mimi.
Huyu huyu unayemjua. Nikaona sio mbaya nikuite nikushirikishe hili swala, huenda wewe anaweza kukusikiliza, mkiongea mnaelewana.
Lakini dada, watoto wa kiume siku zote ndo wako hivyo. Yaani katika umri wake wa kukua huwa anakutana na mambo mengi mengi ambayo yanakuja anachanganya akili yake. Nikuondoe shaka tu dadangu. Mimi nitamuita na nitaongea naye na nitamuelekeza. Usiwaze sana dada.
Utakuwa umenisaidia kwa hilo, maana nimechoka. Kila siku naongea kitu kile kile.
Usichoke dadangu. Mimi nitamuita, nitaongea naye na naamini atakuwa sawa kwa sababu mimi na yeye tunaelewana sana.
Basi sawa mdogo wangu, mimi nitashukuru kwa hilo.
Sawa dada.
Mambo mengine vipi lakini huko tokako?
Safi tu, njaa tu inauma.
Odi.
Oh. Damaina. Karibu.
Asante.
Karibu keti.
Asante.
Ndo mazingira yetu hapa bana.
Usijali.
Karibu.
Asante mambo.
Poa. Karibu sana.
Asante, vipi unaendeleaje?
Poa. Wewe umebadilika.
Kawaida bwana.
Umepotelea wapi?
Si unajua nilikuwa masomoni.
Ah.
Na leo nimerudi siku kadhaa.
Sawa, karibu tupo.
Asante. Pinki nimemkuta kweli?
Pinki alikuwepo ila akatoka kidogo kwenda kwenye shughuli zake.
Oh.
Nadhani kaenda tu kuangalia angalia, muda si mrefu atarudi.
Okay. Sawa. Kuna siku moja alikuja nyumbani akawa ameniambia kwamba kaka anaumwa hivi na hivi. Nikawa nimemwandikia andikia dawa, si unajua kidogo nimesoma soma hayo mambo. Yes, kwa hiyo nikaona nimwandikie dawa, lakini pia niliahidi nije nikusalimie. Kwa hiyo sijui unaendeleaje, maendeleo yakoje?
Mpaka nilipofikia hapa namshukuru Mungu. Pia nashukuru kama wewe ulivyonisaidia hivyo. Unajua toka nianze kunywa dawa zako kidogo naona kuna mabadiliko.
Oh.
Kwa hiyo nakushukuru sana.
Wala usijali. Kwani shida ilikuwa ni nini hasa?
Matatizo za kidunia. Unajua dunia wakati mwingine inakugeukia wewe miguu juu kichwa chini. Kwa hiyo hata wakati mwingine sipati nguvu ya kuieleza kwa sababu inaniumiza sana.
Kwa nini sasa? Lakini unajua kwamba kuongea ni dawa. Kwa hivyo unapokuwa na kitu ambacho unahisi kinakuumiza, mshirikishe mtu wako wa karibu, huenda utapata afueni. Vipi tena? Mbona hivyo?
Ni mapenzi tu. Mapenzi yananifanya nikafika hapa.
Mapenzi? Kivipi yani?
Kuna mtu nilimpenda sana. Nimpenda kiasi ambacho sikuweza kusikiliza mtu yoyote wala ushauri wa mtu yoyote, hata mamangu mzazi. Lakini kumbe alikuwa ni tapeli.
Kivipi tapeli?
Pole pole.
Asante.